Karibu. Naona leo mmeweza kusanyika moja kwa moja hapa katika kijiji hiki. Pengine tu unieleze, nimeona mmeamka asubuhi, mmerauka asubuhi na mapema, nimeona mko na baba yuko pale, naona pia kina mama pia wako na vijana pia kwa jumla. Pengine tu ndugu yangu unieleze nini ambacho kimewaleta leo hii hapa ndani ya asubuhi hii.
Okay, ninashukuru kabisa. Mi kwa majina naitwa Ere Gabriel Erukudi, ni mkazi wa Soweto Village. So mi ninashukuru sana kwa ili media ama wenye wanasimamia kuhusu kuangazia community. So lengo ambalo limenileta hapa ilikuwa Wednesday, kuna chakula yenye tulipokea kama wana wa vitongoji wa Soweto Village. So hiyo chakula ilipoingia tukaambiwa ya kuwa ni ya serikali. So kijiji tulijaribu kupasha habari ili waweze kupata.
Pengine tu wewe una furaha gani ile ya kuweza ama leo hii unapoona kwamba mmekumbukwa na chakula hasa msimu ambao tumejua baa la njaa limekuwa pakubwa sana ama limekuwa tatizo kubwa sana katika jamii yetu. Je, nyinyi mnajivunia vipi kwa kuona chakula hiki kimekuja katika kijiji hiki?
Kwa hakika tuko na furaha teletele kwa sababu ni msimu pia wa mwaka mpya na imetupata kwa ile hali pia njaa ilikuwa imekumba ama ilikuwa imekithiri pia jamii yetu. So tumeona kwa hakika ni msaada kwa watu wetu.
Pengine tu unawaambia namna gani viongozi ambao watakuwa hivi karibuni? Tutajua gavana atakuwa akiwadia wadia, tutamwona MCA mama ni moja Parutukia pia atakuwa akifika moja kwa moja. Pengine tu wewe kwa mtazamo wako ni upi ule?
Oh, mi ningependa labda kushukuru viongozi walioteuliwa. Ninaona wamechukua hatamu yao ili kutembelea watu. Hili jambo tulikuwa tukisikia ya kwamba walikuwa wanapima chakula pale, walikuwa wanapima. Kwa hakika nina furaha kwa sababu hata saa hizi hili chakula imetufikia sisi wenye tuko wakazi wa Soweto.
Kwa hivyo umechukua muda gani kuweza kusubiri? Manake tunaona kwamba umekuwa wa kwanza kuanzia majira haya ya asubuhi, nimeona umekesha na ndiposa wewe ulikuwa wa kwanza mimi kupata hapa. Pengine tu umechukua katika masaa mangapi hivi hapa?
Okay, ninashukuru kabisa. Hapa tulikuja asubuhi, watu waliposikia ya kwamba, waliposhuhudia pia kuwa chakula imeingia na walipowaelezea kwamba ni leo ndio watajaribu kupima chakula, so walikuja wakakusanyika mahali hapa wakiwa na ile furaha teletele kwa sababu chakula iko. So kila mmoja alikuwa anatarajia aje ili aweze pata chakula ambacho atajikimu nayo.
Pengine tunaweza sema na ndugu mwingine pale.
Sina kitu ya kusema.
Hauna kitu ya kusema. Wewe ni furaha tu unasubiri waweke moja mbili tatu hivi. Basi ndizo habari ambazo tutakuwa tukikuletea majira ya saa 1 ukiwa katika maeneo ya Jamii TV na Radio Jamii popote mahali ulipo. La kwangu kama kawa jina utakuwa ukinipokea muda usiokuwa mrefu, lakini hivi tu vidokezo hapa kwenye kaunti ya Turkana ambayo leo hii ikiwa ni tarehe 30 mwezi wa Disemba mwaka 2022. Pengine tu ndugu, jitambulishe kwa majina yako. Leo hii umeamka asubuhi na mapema na una furaha ribo ribo kwa ajili ya nini? Maanake nimeona kijiji kisima Soweto sasa leo nimeona ni kama kuna mgao wa chakula. Je, wewe una furaha gani?
Nafurahia mheshimiwa MCA wetu Ruth Kuya na gavana wetu kwa ile maendeleo yenye wametupatia saa hizi kwa hiyo chakula.
Kwa hivyo nimeona watu wameweza kuja, manake mmeweza kukumbukwa Soweto, mmekuwa mkisaulika. Je, wewe umeliona jambo hili ama unalichukulia vipi?
Yaani niko na furaha sana.
Sawa, kwa hivyo kijiji kizima hiki ambacho kinachoelekea hapa ndicho kijiji cha Soweto. Msikilizaji na mpenzi mtazamaji, popote unapoangalia, basi nimeweza kueleza kwamba ukiangalia kijiji hiki kwa urefu kabisa, hapa ndipo maji ama laga ambayo kwa wakati fulani kuweka maji na pia nyumba zikiweza kuangushwa na maji, na pia ukiangalia kijiji chenyewe ambacho chakula kinastahili kuja ili kuweza kugawiwa ni hiki ambacho kinafahamika zaidi kama kijiji cha Soweto. Na ukiangalia pakubwa kabisa zaidi mahali ambapo chakula kitakuwa kinagawiwa ni kwenye kanisa hili la Baptist. Ni utaona kwa mbali sana kabisa kanisa hili ndilo ambalo chakula kitakuwa kinagawiwa pale. Tutajua viongozi watakuwa wanatarajiwa kuja moja kwa moja. Tutakuwa na gavana, tutakuwa na MCA Lodwar Township Mama Ruth Kuya Ntabo Municipality atakuwa nasi moja kwa moja. Kwa hivyo sina budi ila nakutakia kila la heri, tujumuike kwa pamoja tudumisha amani msimu huu wa Krismasi, mwaka mpya wa heri na fanaka.
Hapa niliko Soweto.